Tukifuata Zanzibar kama Simba kama Tanzania kimekosekana, ondoka kinyonge.
Kwanza hili ni pigo kwa taifa, sio pigo kwa wanasimba tu. Na tulitarajia leo taifa inakuja kutangaza ubingwa wa Afrika. Watu wengi tulikuwa tuna shauku na timu pekee yenye matumaini ya kuchukua ubingwa ilikuwa ni Simba Sports. Lakini tunaiona CAF inakuja kufanya vitu ambavyo sisi vimetuumiza kama wana Simba. Kiukweli haya matokeo kama uliangalia vizuri mpira, tuna mashaka na CAF. Na naomba uongozi wa Simba Sports Club kama inawezekana waiandikie barua FIFA, CAF ije ichunguzwe. CAF inahujumu hizi timu za Afrika Mashariki. Kwa nini? Kwa sababu huyu refa ndio huyo huyo anachezesha fainali zote. Ukichunguza wale manazimeni wa pembeni ndio hao hao fainali zote anachezesha za shirikisho, na matokeo yao ni ya kikatili. Ukiangalia kama kadi nyekundu, inawezekana kuwa ni kadi nyekundu, lakini kwa ukubwa wa mechi ile kadi ni rahisi sana, ni nyepesi. Hauwezi kumpa mchezaji kadi nyekundu katika ukubwa wa mechi kama hii, kadi nyepesi kama ile. Goli linafungwa, Simba anakuja anapata goli la pili. Goli la pili linakuja inapatikana, unakuja kulifuta goli ni offside, wakati goli limefika kwa mfumo wa faulo huku nyuma. Unaona kabisa kuna timu inabebwa. Unakuja kuwavunja moyo mashabiki wa Simba, unakuja kuwavunja moyo wachezaji wa Simba. Leo hii Simba inakuja kunyongwa. Tuna wasiwasi na CAF. CAF ichunguzwe. Sisi sio za timu nyingine. Hii Simba ipo serious. Simba ina viongozi makini. Tunaenda kuishtaki FIFA. CAF ije ichunguzwe. Kwanza yule rais wa Berkane tunajua ni makamu wa rais wa timu wa CAF. CAF wana timu zao za kuchukua ubingwa. Wana usuda na hizi timu za weusi sisi hapa Afrika. Wana usuda, wameandalia Berkane kuchukua ubingwa kirahisi. Walijua wazi kwamba haiwezi Simba, wakaleta hujuma wa kuhamisha uwanja. Wameleta hujuma kuhamisha uwanja, hawajahamisha uwanja.
Wamehamisha.
Uwanja wa Mkapa una shida gani? Uwanja wa Mkapa una shida gani? Yaani ukiangalia uwanja wa Mkapa una shida gani? Uwanja wa Mkapa serikali wamejitahidi toka siku ya kwanza inatolewa kwamba Simba anacheza fainali, watu wamejitahidi kutengeneza uwanja wa Mkapa. Leo hii CAF wanakuja kutolea proposal kwamba uwanja haufai. Hii ni shida.
Umelalamikia pea ya waamuzi, sio kwamba CAF wanaangalia waamuzi bora ndo wanawapa mchezo mkubwa kama huu,
Pale hamna gangu, hapa hamna pale hakuna mwamuzi bora wala Arajiga. Yaani hao waamuzi unawaona, Arajiga ana CV kubwa kuliko hao waamuzi waliochezesha leo hii mechi. Waamuzi wana CV ya chini, wana decline ya maamuzi uwanjani. Hao sio waamuzi. Muamuzi unapochezesha fainali ya CAF unatakiwa usibezi sehemu. Unaona kabisa timu inaenda kushambulia, wanakatisha maini katikati ya uwanja. Ina faulo ambazo wanazopewa ni faulo fake, sio faulo. Kiukweli tumeumia na Simba.
kwamba maneno mepesi, Simba amenyongwa leo.
Sisi tumenyongwa na tumeumia sana. Mimi leo inaniuma kama shabiki wa Simba. Leo tumeumia na Simba, sio sisi. Taifa limeumia. Rais wa Zanzibar kaumia, Mama Samia Suluhu kaumia, Waziri Mkuu kaumia. Kwa nini CAF mnatutesa?